Mtazamaji, mimi naitwa Ngangambe, karibu sana. Tuweke kando masuala ya vuguvugu, maandamano yanaendelea huko Kenya. Hivi tulikuwekea historia ya Raila Odinga na sasa tumwangalie William Ruto kwa ufupi, huenda yakatupa majibu ya kile kinachoendelea huko Kenya. William Ruto. William Samoei Arap Ruto amezaliwa Kamaguti, wilaya ya Uasin Gishu tarehe 21 Disemba mwaka 1966. Ni mwanasiasa wa Kenya ambaye amekuwa rais wa tano wa nchi kuanzia tarehe 13 Septemba mwaka 2022. Alikuwa waziri wa kilimo tangu Aprili 2008, akawa makamu wa rais tangu mwaka 2013 mpaka 2022. Ruto aliwahi kuwa katibu mkuu wa Kenya African National Union, chama cha siasa kilichotawala zamani. Pia alikuwa mbunge wa Eldoret Kaskazini tangu mwaka wa 1997. Pia akawa waziri wa mambo ya ndani mnamo Agasti mwaka 2002, lakini alipoteza nafasi hiyo baada ya uchaguzi wa Disemba 2002 ambapo KANU ilipoteza kwa muungano wa NARC. Baada ya uchaguzi wa Kenya ya tarehe 9 Agasti 2022, Ruto alitangazwa kuwa mshindi tarehe 15 Agasti 2022. Matokeo yaliyotangazwa na mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini Kenya, Wafula Chebukati, yalikanushwa na makamishna wanne wa Tume Huru ya Uchaguzi. Mpinzani Kenya Raila Amolo Odinga pia alikataa matokeo hayo na kuwasilisha kesi kwenye mahakama ya juu ya Kenya. Hata hivyo, uamuzi ulithibitishwa uhalali na matokeo yalitangazwa ya awali. Lakini vipi kuhusu maisha ya utotoni? Ruto alisoma katika shule ya sekondari ya Wareng, Eldoret, Kapsabet Boys, Nandi na ana shahada katika masomo ya mimea kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi. Wasifu wake kisiasa, najua unajiuliza sana umekaje. Sasa kaa vizuri nikwambie. Ruto alikuwa katibu wa vijana wa KANU 92, yani YK 92. Hiki ni kikundi kilichoundwa kupigia debe kampeni kwa Rais Daniel Arap Moi katika uchaguzi wa mwaka 1992. Januari mwaka 2006, Ruto alitangaza hadharani kwamba atawania kuwa rais katika uchaguzi mkuu ujao uliopangwa kufanyika mwezi Disemba 2007, yani 2007. Taarifa yake alishtumiwa na baadhi ya wanachama wa KANU wake pamoja na rais wa zamani Daniel Arap Moi. Ruto alitaka uteuzi wa chama cha Orange Democratic Movement ODM kama mgombea wa urais wake. Tarehe 1 Septemba 2007 yeye alikuwa watatu kwa kura 368 nyuma ya mshindi Raila Odinga kwa kura 2656. Umepata picha gani hapa? Na pia Musalia Mudavadi kwa kura 391. Ruto aliunga mkono Odinga baada ya kupata kura hizo na yeye akajiuzuru kutoka wadhifa wake kama katibu mkuu wa KANU tarehe 6 Oktoba 2007. Usisahau William Ruto ana kesi ya kushtakiwa kupora kampuni ya Kenya Pipeline pesa nyingi kupitia mikataba isiyoeleweka, lakini aliachiliwa kwa dhamana. Mahakama ya Katiba iliahirisha kesi kusikilizwa kutokana na malalamiko kwa Ruto kwamba mashtaka hayo yalikuwa na lengo la kisiasa. Lakini kuna kashfa ya mahindi. Mapema mwaka 2009, baada ya mjadala wa bunge juu ya kashfa ya mahindi, waziri wa kilimo William Ruto alitolewa madai yote ilivyoagizwa naye mbunge wa Ikolomani Boni Khalwale, mwenyekiti wa kamati ya fedha ya umma na si haki zote za taifa ya nafaka na kuzalisha iliyohusishwa Mr. Ruto na uuzaji haramu wa mahindi ilikubaliwa na naibu wa spika, ikiwa ni pamoja na barua kutoka mameneja wa bodi ya kugawa mahindi kwa baadhi ya watu binafsi kadai kutokana na wito wa Bwana Ruto. Zingine ni pamoja na meza kuonyesha kwamba bodi ya nafaka ilikuwa na magunia milioni 2.6 ya mahindi Juni 2008 katika hifadhi. Ruto alikuwa amearifu bunge kwamba mahindi katika magara wakati huo yalikuwa magunia milioni 1.6. Mr. Khalwale alitaka kujua kilichotokea kwa magunia milioni 1.
Pia aliibuka kuwa ingawa Bwana Ruto alikuwa ametangaza utenguzi ambao alidai kuwa ameondoa mameneja 14 wa bodi ya taifa ya nafaka kutoka mameneja wake 17. Wakati huo huo akateua mkurugenzi wa kampuni ya kusaga iliyotengeneza na iliyotengewa zaidi ya magunia 600,000 ya mahindi kwa bodi ya wadhamini ya NCPB. Waziri pamoja na meneja aliyeteuliwa walipowasilishwa walikana madai ya kuwepo na mgongano wa maslahi yoyote na kuteuliwa kwake ilikuwa kwa mujibu wa sheria. William Ruto alidai kuhusishwa na kashfa ya mahindi na madai ya kuhusika katika ufisadi wake ilikuwa ni kazi ya maadui wake kisiasa. Yeye ni mwanzilishi wa chama cha Kutangatanga Leaders Movement Party. Huyo ni Ruto. Tuambie hiki kinachoendelea Kenya na hizi historia zao zote mbili tulizokuwekea, umepata picha gani?